Sasa achana na Panya Magawa ambaye aliwahi kuacha historia ya kupata medali ya dhahabu kutokana na uwezo wake wa kubaini mabomu ya kutegwa ardhini akiwa katika taifa la Cambodia, na panya huyu akitokea katika taifa la Tanzania. Sasa kuna taarifa nyingine mpya ambazo zinahusisha taifa la Tanzania kuwa limeishangaza dunia mara baada ya kufanikiwa kugundua na kuwafundisha panya 9 wenye uwezo wa kuokoa, kutambua majeruhi na watu ambao wamepoteza maisha katika majengo ambayo yameharibika kutokana na kuanguka ama kutokana na tetemeko la ardhi. Na hii inatoka kwa mtafiti wa shirika la hisani la Apopo ambalo linajishughulisha na maisha ya panya lililoko chini ya chuo cha kilimo cha Sokoine yani SUA, Venance Kiria, ambaye amesema kwamba shirika hilo limewafundisha panya 9 wa uokozi ambao mpaka sasa wako katika hatua ya mwisho katika kuhitimu masomo yao. Amesema kwamba hivi sasa panya hao wa Tanzania wana uwezo wa kutafuta mtu akiwa umbali mrefu, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tunakitaka, lakini ni hasa katika majengo ambayo yamepata ajali. Hasa hii inakuja ikiwa ni katika wakati ambao jopo la wanasayansi na watafiti wa panya kutoka katika nchi zaidi ya 50 duniani wakikutana katika siku 4 huko katika jiji la Arusha kujadili udhibiti, biolojia na njia za kisayansi zinazopaswa kutumika kutatua matatizo yanayotokana na panya. Itakumbukwa mwaka 2020 panya kutoka katika taifa la Tanzania ambaye alipewa jina la Magawa alitunukiwa medali ya dhahabu kutokana na uwezo wake wa kubaini mabomu ya kutegwa ardhini, na baadaye zikatoka taarifa kuwa alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 8. Magawa alistaafu akiwa nchini Cambodia kutokana na kupungua uwezo wake wa uteguaji wa mabomu uliosababishwa na kuwa na umri mkubwa. Maelezo ya taarifa za kifo chake akasema kwamba awali alikuwa na afya njema, lakini afya yake ikaanza kudhoofu na kisha kufariki akiwa katika taifa la Cambodia. Taarifa hiyo pia ikawa imeeleza kuwa Magawa alisherehekea siku yake ya kuzaliwa Novemba mwaka 2021 ambapo alitimiza umri wa miaka 8. Magawa ni panya ambaye alizaliwa Tanzania Novemba 5 mwaka 2014 akiwa na uzito wa kilo 1.2 na urefu wa sentimita 70 na kupewa mafunzo na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA kupitia mradi unaojulikana kama SUA Apopo unaojihusisha na kufundisha panya kutegua mabomu. Mwaka 2020 akapewa nishani ya dhahabu, panya wa kwanza kutuzwa medali hiyo katika historia ya miaka 77 ya shirika hilo la hisani, akiwa ni kutokana na uwezo wake wa kubaini mabomu ya kutegwa ardhini. Hadi anastaafu alikuwa amewezesha kugundulika kwa zaidi ya mabomu 100 ya kutegwa ardhini nchini Cambodia. Sasa hawa wengine pia tunaendelea kusubiri kuona maajabu yao, hasa pengine na wao wanaweza kuja na medali mbalimbali. Mwenzao pia aliweza hilo. Mimi ni Harith Jaha.